Kwa jina naitwa Vesta Mwana Mpombe, ni mtoto wa mwisho katika familia yetu. Kwa neema ya Mungu tumebahatika kuzaliwa mapacha wawili. Pacha yangu ni wa kiume anaitwa Emmanuel. Cha kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa neema yake hii kwa siku ya leo kuniwezesha kufika hapa. Cha kwanza najidai, nafurahia leo hii siku ya tarehe 23 ni siku ambayo sitaweza kuisahau katika maisha yangu. Ninafurahia sana kwa sababu Mungu amenifanikisha kupata mwenzi wangu ambaye nitakwenda kuungana naye kwenye maisha. Pia nashukuru sana kwa wazazi wangu walioniwezesha mpaka kufika siku hii ya leo. Ningependa kushukuru kipenzi changu Elia ambaye kwa mara ya kwanza tunaonana, kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana kumwamini, lakini baadaye akaja kuniaminisha kwamba ni mtu mzuri na nia njema. Tulikutana Simiyu. Baada ya hapo tukakaa pamoja, tukaongea, tukakubaliana na akaja nyumbani kufuata taratibu zote. Hatimaye ndo mnaniona hivi leo. Nafurahia sana na namshukuru Mungu sana. Jamani, karibuni tusherehekee pamoja.
Dada unaitwa nani?
Naitwa Vesta Mwana Mpombe.
Okay, unajisikiaje kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo nafurahi sana kwa sababu unajua ukifika hatua hii ni kwa neema tu, sio kwa uwezo wako. Kwa kweli nafurahi sana.
Okay. Leo ni siku yako ya send off ambayo leo unaagwa rasmi, familia wanakuaga.
Yes.
Unamwahidi nini mume wako mtarajiwa?
Mume wangu mtarajiwa, kipenzi changu Elia, namwahidi kwamba nitampenda siku zote na nitamtunza, na njia pekee ya kumtunza ni kupitia maombi.
Okay.
Nitajitahidi sana.
Very good. Usisahau ibada.
Amina sana.
Very good. Thank you very much. Wow. Brother, unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Mwana Mpombe, ni pacha yake na bi harusi.
Pacha yake na bi harusi.
Ndio.
Unajisikiaje siku ya leo dada yako anaondoka?
Kwa kweli najisikia furaha na amani tele, ingawa niliishi naye kwa kumzoea.
Okay. Okay.
Ya, tulikuwa wote tumezoea, tumecheza wote, tumeshinda wote, tumesoma wote, lakini kwa sasa ni hatua sasa yeye kwenda kuishi kwanza maisha yake.
Okay.
Kwa na furaha sana.
Okay. Ushaoa?
Bado.
Una mchumba?
Bado sipati.
Ah, bwana, una mpango gani? Maana yake inabidi mmoja akiondoka unatafuta mtu wa kureplace pale. Umejipangaje katika hilo?
Ya ni kweli, lakini bado namalizia masomo.
Yeah. Ah.
Nikimaliza nahisi hilo litafuata.
Unasomea nini?
Mimi engineering.
Ah, engineering.
Yeah.
Ah, okay, thank you very much. Bana, asante sana, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Mungu akubariki sana na siku ya leo iwe ni siku njema sana.
Amin.
Say bye bye.
Bye bye.